Tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Historia fupi ya kikundi cha Tuinuane. Kikundi kilianzishwa mwaka 2019. Baada ya kuanzishwa kikundi cha Tuinuane mwaka 2019, kikundi kilikuwa na kinacheza michezo miwili, yaani mchezo wa lazima na jamii ambao ni shilingi 200 na mchezo wa hisa. Baada ya kufikia muda wa kuvunja kikundi mwaka 2020 bahatika kununua viti 30 vya kugawana kila mwanachama. Kiti kimoja ambacho kilinunuliwa kwa shilingi 14,000 kila kiti, jumla ya shilingi 420,000. Baada ya hapo kikundi kiliendelea kucheza kutoka mwaka 2020 kikawa kinacheza michezo mitatu ambayo ni lazima jamii shilingi 200, mchezo wa bati shilingi 1,000 na hisa. Kutoka mwaka 2020 mpaka 2022 kikundi kilibahatika kununua bati 420 zenye thamani ya shilingi 7,560,000. Kila mwanakikundi aligawana bati 14. Kikundi kiliendelea kucheza michezo hiyo mitatu kutoka mwaka 2022 mpaka 2025. Mchezo wa lazima ambao ni shilingi 500, bati shilingi 2,000 na hisa. Baada ya hapo kikundi kimefanikiwa kuvunja mwaka 2025 kikabahatika kununua bati 849 zenye thamani ya shilingi 15,282,000 na baiskeli 29 zenye thamani ya pesa shilingi 4,930,000. Kila mwanakikundi atachukua bati 30 na baiskeli moja. Malengo ya wanakikundi kupata mashine ya kusaga na kukoboa.
Naitwa Juma Chimi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Tuinuane. Niseme tu kwamba kikundi nimekipongeza sana, kimefanya kazi nzuri. Tumeweza kukusanya hela ambayo zaidi ya milioni karibu 20. Tukanunua mabati, tukanunua baskeli, alafu kikundi wanachama wamenufaika na kukopa hela za kikundi, wanaenda kulima mashamba yao, alafu pamoja na kununua chakula.
Kwa majina naitwa Juma Lusela, mimi ni katibu wa kikundi cha Tuinuane. Changamoto ambazo tumepambana nazo ndani ya kikundi hiki, tumehangaika sana kukijenga hichi kikundi. Cha kwanza, tumekumbana na masimango mengi ndani ya jamii. Wanaume mnaingiaje kwenye kikundi ambacho ni cha wanawake? Wanawake nao wakasema haiwezekani, sisi ni wamoja. Kwa hiyo haipaswi tubaguane, ni binadamu wote. Na kweli tukashikamana, tuliyavumilia maneno mengi sana ya watu. Na mpaka ilifikia hatua changamoto ambazo zilijitokeza, kuna wanawake mpaka ilifikia hatua wengine wakatolewa. Kwa hiyo wakatoka kwenye kikundi. Kwa hiyo sasa kwa muonekano huu nafikiri wanaume wenzangu watakuwa wamejifunza pakubwa sana kwamba mwanamke anaweza kufanya jambo endapo nitampa nafasi ya kupambana. Si kazi rahisi, mwanamke anachukua baiskeli na bati 30. Amekusanya shilingi ngapi? Kwa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi nawaasa tu kina nani jamii kwa jumla ione huu ni mfano mkubwa sana uliofanyika hapa. Kwa hiyo sasa nawashauri tu hata kama vikundi vingine na vishauri sana viache marumbano na mwanamke apewe nafasi ya kupambana.
Kwa majina naitwa Lai Saidi, ni mwanakikundi wa Tuinuane. Mimi najipongeza mimi mwenyewe kwanza, nilikuwa maskini sijiwezi, nilikuwa nauza mboga kwa miguu. Sasa hivi najipongeza, nimepata baiskeli, mabati nimepata, na nimeshapaua nyumba na ninajishukuru kikundi chetu.
Mimi kwa jina naitwa Sandu Dusira Kashati, mwenyekiti wa kijiji tawi la Mwamalili. Sasa na mimi nafurahia wanakikundi maendeleo. Tunataka tuendelee kwa sababu wameanzia mbali na mpaka sasa tuna hatua ndefu sana. Nashukuru kutufikia Na afisa maendeleo nashukuru sana. Sasa naomba tuendelee kwa sababu tuna mipango mengi. Sasa hivi tumechukua baskeli na mabati. Naona tuna mipango ingine, ila nataka tu tusiwe wavurugaji. Mimi kwa kushukuru kutufikia, naomba wanakikundi wangu wasiwe na mambo ya uhalifu.
Kwa jina naitwa Ana Maganga, ni mwenyekiti mkuu wa kikundi cha Tuinuane Mwamalili. Wanakikundi wenzangu nawashukuru sana kwa mambo tuliyoyafanya pamoja na kamati yangu tunayofanya nayo. Watu walikuwa wanatuambia wataweza, tukasema tutaweza tu. Tulianza kucheza, tukaahirisha kuvunja, tukasema tutavunja mwaka jana. Tulipoacha kuvunja, tukasema hela hii ya nani ya lazima tuigawe, nyingine tununue ng'ombe ili tukija kufanikisha sherehe yetu ng'ombe huyo tutamuua. Na Mungu akatujalia sherehe yetu tumeifanikisha na ng'ombe tumemuua. Tunamshukuru sana Mungu na kikundi, na waomba tuendelee, tusiwe waovu wa kuambiwa maneno kwamba watu wengine walikuwa wanasema hivi, hawa wanaenda kwenye kikundi au wanaenda kupiga tu mambo yao. Tulikuwa tunazungumzwa mno na watu wengine wanakunywa kahawa huko sentani, tukasema Mungu atatusaidia na tutaweza. Mimi namshukuru Mungu na wanakikundi wenzangu, nawaambia tujikaze, tuendelee, tusibabaishwe na maneno wanayotupia watu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Mahano, ni mwanakikundi wa Tuinuane. Mi cha kwanza tu nataka nikipongeze kikundi changu na kazi kilichokuwa kinakifanya. Yaani nilikuwa sidhani kama tutapata faida kama hii, lakini kwa vile Mungu ametusaidia tukapata faida kubwa ambayo tulikuwa hatutegemei. Tulikuwa tunauza mboga, nyanya, Chinese nini, yani mambo madogo madogo, lakini kwa vile sasa tuna faida kubwa kama tulikuwa tunauza ng'ombe.
Kwa jina mimi naitwa Esther John. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa. Tumejumulika wote, tumepata basikeli, tumepata mabati. Tunawashukuru wa viongozi wetu waliotuongoza miaka 3 mpaka tumepata manufaa haya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunaomba wanakikundi tuendelee na upendo, tuendelee na kushikamana katika familia zetu, tunaziombea ziwe na amani, ziwe na upendo. Kikundi chote wanaotusikiliza hapa, kikundi tulizianza, wanawake tunauza nyanya, tunakuja kuweka kwenye kikoba. Leo hii tunaondoka na mabati, tunaondoka na basikeli. Yaani kabisa tulikuwa tuna nyumba za nyasi zote, lakini sasa hivi ukiangalia pote, ukienea hapa, wote watu wana mabati. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Majina naitwa Priska Katungu, ni mwanachama wa kikundi cha Tuinuane. Tumenufaika vitu vingi sana katika hiki kikundi. Kwanza kabisa tumeweza kujikomboa na maisha yetu ya nyumbani. Mfano, tulikuwa tunatumia nyumba za kuezeka kwa nyasi, lakini katika vikundi tumeweza kupata bati, matokeo yake tumeweza kupaua nyumba zetu. Kwa hiyo tumenufaika pakubwa sana kikundi hiki cha Tuinuane.
Kwa majina naitwa Samuel Sandu, ni mwanakikundi wa kikundi cha Tuinuane. Pia tumenufaika katika kikundi hiki kwa kuwa kwamba tunacheza michezo kama vile tunacheza bati au na hisa. Pia tumeanza kupaua nyumba hizi kwa kupitia njia ya kikundi.
Kwa majina naitwa Enea Bonifasi, ni afisa maendeleo kata ya Mwamalili. Kikundi cha Tuinuane ni kikundi ambacho ni cha kuigwa kwa sababu kwanza kabisa kimefuata utaratibu wote wa kujisajili, lakini pia huwa tunashirikiana nao sana. Wakipata changamoto mara nyingi tunawasiliana na tunatatua zile changamoto zao. Wito wangu kwa jamii ni kuwaomba wana vikundi wengine ambao wanaweka na kukopa wajisajili katika vikundi, wajisajili kwenye mfumo ili waweze kutambulika kisheria, lakini pia ili tuweze kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza, ikiwemo na wale watu ambao wanakuwa ni wasumbufu kwenye marejesho, lakini pia itawasaidia Kujiondoa kwenye ile mikopo ambayo ni mikopo yenye riba kubwa. Kwa maana gani? Vikundi vya kuweka na kukopa riba wanaitengeneza ni wao wenyewe ambao wanajiwekea kama watakopa watarejesha kwa 10% au kwa 15%, ni wenyewe ndio watakavyopanga. Kwa ile katiba inakuwa inaongoza kulingana na nini na wao walivyojipangia. Wito wangu kwa jamii, narudia tena, waje wajisajili. Usajili jamani ni bure.
Kwa majina naitwa Edward George Naholi, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Mwamalili. Cha kwanza kabisa naomba niwapongeze wana kikundi cha Tuinuane. Ni moja ya vikundi vya kuigwa ndani ya hiki kijiji, lakini sio na nje ya hiki kijiji, kwani walikuwa na lengo moja. Walianza wakiwa wachanga, kina mama walikuwa wanauza mboga mboga kwa kutembeza kwa miguu, lakini wakaweka lengo kwamba tupate angalau usafiri, lakini wameweza kutimiza hilo lengo. Wamenunua baiskeli, wamenunua bati, wameweza kuboresha hali ya kiuchumi ndani ya familia, lakini na kuboresha makazi kwa ujumla, kwa sababu kila mwanachama kuondoka na bati 30 sio haba. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kuiga huu mfano, kuwa na lengo la pamoja, lakini na kulikamilisha kwa muda ambao wamepangiana, kwa sababu hiki kikundi tangu 2022 mpaka leo hii 2025, leo hii ndio wameamua kuhitimisha lengo lao, limefikia. Ndio maana wakatuita na sisi kuja kujumuika nao kwamba lengo ambalo liliweka kwamba kuweza kununua bati kwa ajili ya kuboresha makazi yao, lakini pia kununua baiskeli kwa ajili ya kuwasaidia kufanya shughuli zao au biashara zao ndogo ndogo, leo limekamilika. Lakini sio kwamba ndio mwisho, ni mwendelezo pia. Sasa hivi wana lengo lingine kwamba Mungu akijalia wanataka kupata mashine ya kusaga au mashine sema ya kuchakata mazao kwa baadaye. Kwa hiyo hilo ndio lengo lao kubwa baada ya leo kutimiza hili lengo kuu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.